Wiki hii katika Maktedis Podium, kutana na vijana wajasiriamali, wataalamu wa huduma za kidigitali, yani digital services hapa Sengerema.
Kwa jina naitwa Bernadeta Kaloli, nimezaliwa Maisome Kisiwani, wilaya ya Sengerema.
Nimesoma Pambaro shule ya msingi kwa darasa la 7, lakini sekondari yangu nimesoma Nyamfukama sekondari.
Sikutarajia kama mimi naweza kufanya kazi kama hii. Mimi nitegemea kuwa mwanasheria.
Nilikuwa napenda sana kuwa baharia, yaani ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda.
Baada ya kumaliza form 4 nilifeli, kwa hiyo ndoto zangu sikuzifikia. Baada ya hapo maisha yakawa magumu, kwa hiyo niliamua kuanza kufanya biashara ndogo ndogo. Nilikuwa nauza, nilifungua kibanda na nikawa nauza ndizi.
Changamoto katika maisha haziepukiki. Cha msingi ni kuongeza bidii ili kufikia malengo.
Nilikaa kama miaka mitatu, ikabidi niende chuoni. Ndio nikaenda kusomea ICT. Baada ya hapo ndo nikawa nimefungua hapa. Kwa hiyo niko hapa kama msimamizi wa hiyo ofisi. Hapa ni Media Expert Internet Cafe. Tunahusika na utoaji wa huduma ya internet. Tunauza vifaa vya stationery. Mwanzoni tulikuwa Sengerema Telecenter.
2012 tukawa tumehamia hapa kuongeza huduma za internet, huduma za utengenezaji wa kompyuta.
Katika ulimwengu wa sasa wa sayansi na teknolojia, swala la mawasiliano ni swala la msingi sana katika jamii yoyote ile.
Hapo Media Expert nipo kama kwa miezi tu kadhaa ambao nilikuwepo baada ya kutoka jeshi.
Kwa hiyo wengine ni wanafunzi tunawafundisha, akifahamu anapata sehemu na yeye anaenda kufanya kazi.
Huduma ni nzuri, zinafurahisha wateja. Huduma yao ni nzuri.
Wewe mtazamo wako kuhusu mtaji ni nini?
Mtaji utategemea na aina ya biashara au uwe malengo yako kwamba unahisi kufanya nini.
Vitu vingi vipo vya kufanya na watu wengi hawajafahamu kama vinaweza vikafanyiwa kazi.
Kwa hiyo mtaji sio kwamba eti mpaka upate pesa nyingi ndio uendeshe mtaji wako.
Unaweza ukajishughulisha na kazi ngumu kwanza ili uweze kwenda taratibu.
Kuna ufyatuaji wa matofali, watu wanafyatua wanauza.
Yaani kazi zipo nyingi, kuna masuala ya kilimo. Sengerema inakubali sana kilimo, kwa mfano kilimo cha mpunga, mahindi.
Sio ninataka kuanza labda na maisha kwamba nataka labda nianzishe biashara duka lijae, hapana.
Kumbe kweli mambo ni taratibu, na bado naweza nikaanza taratibu taratibu nikafika sehemu nikaweza kujikwamua katika maisha.
Yaani kiujumla maisha Sengerema ni magumu.
Unaweza ukasema Sengerema ina maisha magumu kama hujatembea.
Maisha sio magumu wala sio marahisi, cha msingi ni kupambana tu na hali yenyewe.
Maisha siku zote sio mepesi sehemu yoyote ile.
Kwa upande wa vijana wa Sengerema wanapenda sana kubagua kazi, yani wanachagua.
Wanaojishughulisha wapo wanafanya kazi na wanafanya vizuri.
Wale wengi naona wanajishughulisha, lakini sio wote.
Kwa hiyo naona watu wengi wanakaa vijiweni kufuatilia siasa.
Kwa ile mob psychology ile inaharibu sana.
Tatizo kubwa lililoko hapa ni swala la maji.
Kitu kikubwa ni umeme tu brother.
No electricity, no service. Kwa kama umeme hatuna, ina maana hatuwezi kufanya kazi.
Kwa hiki kipindi swala la umeme kwetu imekuwa ni changamoto kubwa.
Wateja wanafika, hamna umeme, wanaondoka.
Swala la ajira, kiukweli ajira hazipo. Vijana wengi wanamaliza shule hawana ajira.
Vijana wengi wawekeze sana kwenye masomo.
Kwa kama kwa wanafunzi, kama ni mwanafunzi unasoma, yani jitahidi tu usome vizuri.
Yaani huwezi kuwa tu mjanja kama huna vyeti, ina maana wewe ni mjinga wa baadaye. Unakuwa ni mjanja wa leo ila ni mjinga wa baadaye.
Anapokuja kwako anapata huduma yako ajue kwamba
Swala la biashara ni gumu.
Listen up, you can be anything in the world, and God we trust, an architect.
wewe ukipata chance ya kuwa kiongozi, ni nini ambacho unaona ni changamoto sana ungeweza ukibadilisha?
Kitu cha kwanza ni kuwa karibu na wananchi.
Umoja na swala zima la maendeleo katika jamii.
Wananchi wapate maji.
Uwezeshaji wa vijana na itoe ajira.
Ni kiasi gani cha pesa ulio kukitumia kwa mara moja?
Sidhani kama hata 20,000 inafika.
Kitu gani ambacho cha thamani sana uliwahi kukinunua mpaka ukasema kweli nimetumia pesa?
Ningenunua laptop.
Starehe yako wewe ni nini?
Napenda kujiingiza sana disco, napenda sana kuvaa.
Wanajeshi wanavuta bangi, unasemaje kuhusu hilo?
Wapo wanaovuta, siwezi nikakataa.
Haya tena, hebu sikia inayo.
Mimi nikikamata mwizi kwa kweli siwezi kumwachia kwa sababu ameshaniumiza sana. Yaani unampotelea mbali tu yani.
Kitu gani ambacho ulishawahi kukifanya katika maisha ukajutia kabisa na unahisi huwezi kukirudia tena?
Usichukue kwanza. Hapo usichukue kwanza. Hapana.
Ni burudani na elimu tosha katika kupambana na changamoto za maisha.
Ni Jumanne hii saa 1 kamili jioni hapa SSCN TV.